Tutaleta hiyo hela huku ili muisimamie kama tulivyofanya hii ya mwanzo, lakini tutaleta vifaa ambavyo tumenunua kama back purchase, mabati, mbao na vitu vingine vidogo vidogo tumenunua kama back purchase vile vinavyotoka viwandani. Kwa hiyo immediately kuanzia wiki ijayo huenda mambo yakaanza kuflow hapa kama ilivyokuwa mwanzoni, na nyinyi mna baadhi ya kiasi cha pesa kidogo kimebaki, changanyeni na iko tuanze kazi hiyo kukimbia kwa haraka.
Kama zuri. Usimamizi uko kawaida.
Yes. Kwa hiyo sisi tunawaahidi kabisa, kwa sababu pesa tumeshapata, mambo ya huko yatakwenda.
Tunajiamini
Mheshimiwa DC hapa tunafanya mawasiliano ya karibu. Ukiona kuna jambo lolote, pesa imechelewa na nini, tupeane taarifa sana. Lakini tunaamini kabisa kuanzia Jumatatu huenda mambo yakawa yameshakaa vizuri. Ndugu zangu, ni bilioni 100 ni kwa ajili ya hivyo vyuo 64 vya wilaya na kimoja cha mkoa. Katika makadirio ya ujenzi wa hapa kwa awamu hii ya kwanza, kwa sababu tunajenga kwa awamu, ni bilioni 1.6. Iliyokuja physically hapa ni kama milioni 300 na kitu. Lakini vifaa vilivyokuja kwa maana simenti, tumeleta nondo, tumeleta meshi, wameleta sijajua kama zile marine board walileta na marine board. Ukichukua pamoja na hivyo vifaa tumekwenda kama kwenye around milioni 700 hivi kwa kila center. Pamoja na BRC kama milioni 700 na kitu. Kwa hiyo ukitoa kwenye ile 1.6 vifaa ambavyo vilivyobaki pamoja na fedha ni kama milioni 900. Lakini chuo chetu hiki kwa awamu ya kwanza kitakapokamilika, tumekadiria kila chuo kitagharimu shilingi bilioni 1 na milioni 600. Umeeleweka vizuri?
Ndio.
Hiyo ndio ilikuwa makadirio yetu ya mwanzo. Kwa hiyo baada ya kukamilisha awamu hii, chuo kitaanza kufanya kazi kwa majengo haya, lakini tayari tuna mpango sasa wa awamu ya pili majengo mengine, kwa sababu ili kikamilike tuna majengo 17. Tumejenga 9, bado majengo 8. Kwa awamu ya pili kutakuwa na majengo 8, kutakuwa na karakana, mabweni bado hakuna hapa, mabwalo ya chakula hakuna hapa, kwa sababu hiki chuo kinakuwa ni chuo ambacho kinaweza kikachukua mtu kutoka sehemu yoyote katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ni kweli.
Kwa hiyo mtu anaweza akatoka Pemba akaja kusoma zake huko, kwa sababu kuna sehemu vile vile ya kulala, kula na kufanya kila kitu.
Ni kweli.
Kwa hiyo kuna hiyo awamu ya pili ambayo inakuja na mabweni, itakuja na mabwalo, nyumba za watumishi, karakana na madarasa mengine ambayo yanatakiwa yaongezeke katika awamu hiyo. Imeeleweka vizuri eh? Kwa hiyo ni bilioni 1 na milioni 600 ndio kwa awamu hii ya kwanza. Na awamu ya pili ni bilioni 1 na milioni 400. Kwa hiyo kikikamilika chote kitakuwa na thamani ya bilioni 3 kabla ya vifaa. Vifaa katika hivi vyuo ni bilioni 1. Kwa hiyo ukipiga na vifaa ni bilioni 4 katika kila chuo kimoja.
4. Kila chuo.
Kumbuka kwamba tunajenga 60 na ngapi?
64.
64. Kwa hiyo vitakapokamilika chukua bilioni 4 mara 64.
Unapata hesabu.
Umeona mzigo? 60 mara 4 240. Sawa? 4 mara 4 16. Kwa hiyo ni 256 bilioni. Lakini mama akasema hizo atafanya. Pesa hiyo atatoa.
Wanategemea hivi sasa.